Sababu hapa tunaona kwamba ni uzoefu. Kwa hiyo Mungu anafanya kitu ambacho chenye kujirudia, ni tangu mwanzo yeye nia yake ni kuwaokoa watu. Sasa unafikiriaje kwamba wewe unamtambua vizuri Mungu lakini ndugu yako hamtambui? Haijalishi anatenda mema kiasi gani, haijalishi ana kiwango kiasi gani. Iko hivi, ni kama tuko kwenye mtihani, tukafanya mtihani wote tuliomo humu, matokeo lazima yanaweza yakatoka huyu 20, huyu 10, huyu 15, na matokeo ambayo yanahitajika ni 100 kwa 100. Ili basi kusolve vizuri hili tatizo, Yesu anasimama na matokeo yake 100 kwa 100, kwa sababu alikuja kufanya vizuri zaidi ya wanadamu wote. Kwa hiyo kama sisi mpaka pale tutakapokuwa tumempokea Yesu tunafanyika kuwa ni watakatifu, ndio pale tutakapoweza kuhandle maisha mengine. Ni lazima tutafute njia gani sisi ya kuwabadilisha watu. Ikiwa kama Wakristo walio wengi tuna asili fulani hivi ya kujitenga. Na ni kweli, kwa sababu unapokaa na mdhambi pengine anaweza akakuambukiza. Ila sidhani nguvu ya Mungu na nguvu ya shetani ipi itakuwa na nguvu zaidi, kwamba mwenye dhambi akuvute kama wewe ingali umesimama. Kwa hiyo, kwa uchungu ule ule ambao Mungu anautafuta kupitia mifano ya leo tuliyoiona kwenye Biblia, waliosoma Luka 15 yote, japo kwenye kuanzia mstari wa 17 umeelezea mifano kama miwili, inaonekana Mungu ana uchungu kwa mtu ambaye amepotea. Na wewe unapokuwa umeitwa, ni halisia kabisa kupitia wewe kuna mtu mwingine anatafutwa, kwa sababu upendo wa Mungu hauna kikomo. Kupitia, usijione wewe tayari umefika na kazi imeisha. Ni lazima kwamba kuna mtu mwingine kupitia wewe anafanyaje? Anatafutwa. Sasa kama kuna mtu anatafutwa, lazima wewe ujue kwanza ni jinsi gani inatakiwa ukae. Ndio maana nikasema turudi kwenye somo lililopita kwenye ufalme. Ni jinsi gani wewe ukae ili uweze kumshawishi yule mtu. Amina. Kuna hao wenzetu kwa mama mdogo. Kuna mtu mmoja akashikaga simu yangu siku moja, anaangalia. Anaangalia. Alipoangalia akastaajabu kukutana na msaafu kwenye simu. Amina. Sio kwamba nauamini au sio kwamba naamini kile. Aliposhangaa aliniuliza, kwa nini? Nikamwambia ni neno la Mungu, lazima lisomwe. Nielewe Mungu alikuwa anahitaji nini. Pengine kule mimi sielewi, kwa hiyo lazima niangalie huku na huku. Haikupita dakika mbili, aliomba nimrushie Biblia kwenye simu yake. Amina. Yaani kuna jinsi gani ya kumfikia mtu, lakini ukijitenga kama yeye alivyojitenga, basi ni ngumu sana ya kuweza kufika kulingana na mazingira. Lazima ujue kusoma mazingira, lazima ujue kwamba hapa mimi ninavyoonekana, mtu naweza nikamshawishi, naweza nikazungumza neno akanisikia. Sio tu unaenda sawa, unaomba na una nguvu zote na Mungu anakusaidia, lakini mazingira yanaweza kukusababisha usiufikishe ujumbe ulionao. Na wewe usipofikisha ujumbe kwa mtu yule, hakuna mwingine atakayeweza kufikisha ujumbe ule, kwa sababu wewe umeshakuwa ni mteule wa nani? Wa Mungu. Ili kulitimiza lile pendo ambalo tunalizungumzia, lazima ujue tu kujitafakari na kujua ni jinsi gani natakiwa nifanye ili kwamba niweze kulisolve hili jambo. Amina. Na upendo huu nimetoka tu kuangalia katika kiwango cha nje, lakini upendo huu pia upo katika hata sisi tuliookolewa na tupo ndani. Inawezekana kwa mfano, humu kuna idara mbalimbali. Katika idara unaona kuna mapungufu fulani. Sasa badala ya kuchukia, yaani unaona kabisa hata kiongozi anakosea. Sasa Avunjike mguu. Amina. Sasa badala ya kuomba kwamba atoke kwenye ile hali huyu mchawi, kwa sababu kuna jinsi ya kuchukia dhambi na kumchukia yule atendaye dhambi. Sasa makosa ni kumchukia yule atendaye dhambi. Iwe ndani ya kanisa, ninaweza mimi nikakosea. Sasa unaponichukia, maana yake wewe utanipiga maombi ya kichawi na kunifungia baraka zote. Lakini unaponipenda, ni lazima utaomba maombi ambayo yatanijenga na kunitoa katika ile hali ambayo nilikuwa nakosea na kunileta katika hali nzuri. Amina. Tukienenda hivi, nina uhakika pendo hili la Kristo linalozungumziwa tutalikamilisha vizuri. Nisingependa kutumia maandiko mengi kwa sababu ya muda, lakini nitasoma Yohana wa kwanza 4:10. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Nitaendelea mstari wa 11. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Amina. Kama sisi hatukumpenda Mungu, na kwa sababu gani maandiko yanasema hatukumpenda Mungu? Kwa sababu hatukuzishika amri zake. Na uhakika hata kama hujaokolewa, chembe chembe za umungu ziko ndani yako. Lazima ujue kabisa hiki ni kibaya, lakini japo ulifahamu, haukuenenda katika kilicho chema, ukaendelea kufanya kilicho kibaya, lakini Mungu akakupenda. Alipokupenda akakuokoa, akakutoa katika kile kibaya. Sasa jinsi ile ile inatakiwa na sisi tuwe na upendo design hiyo hiyo. Maana yake na sisi tuwapende wale ambao wanatenda yale, lakini tuchukie wanachokitenda. Amina. Nitasoma pia Yohana Mtakatifu. Nitasoma Mithali 16:7. Maandiko mengine yavuke. Mithali 16:7 inasema hivi: njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Kiwango kingine tunaweza kukitumia, kiwango kingine ambacho tunaweza tukakitumia katika kusolve hili pendo ni sisi njia zetu tuhakikishe kwamba zinampendeza nani? Bwana. Zikishampendeza Bwana, atatupatanisha na adui zetu. Na adui anayezungumzwa hapa sio shetani. Amina. Adui anayezungumzwa hapa kwa akili za kibinadamu sisi tunamchukulia adui, na ndio maana anatupatanisha naye. Ni mwanadamu kama sisi. Maana yake anapokupatanisha anautoa ule uadui, anajenga urafiki. Amina. Basi anapokupatanisha ni hakika huyu adui lazima ataokolewa. Lazima ataokolewa. Kwa hiyo kuhusiana na jambo kama hili, inatakiwa sisi tuwe na ufahamu mkubwa kwamba tunapotembea katika Ukristo tunaingia vipi? Yaani mtu unaenda kumweleza vipi hili jambo ili aweze kukuelewa? Amina. Basi jambo la mwisho la kushika kuhusiana na upendo ni kuifahamu kweli, ni kufahamu kweli. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, basi Roho Ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Amina. Siku moja mama aliuliza hapa swali, hivi kuna roho ngapi zinazofanya kazi ndani ya mtu? Tunapozungumza roho zidanganyazo, mimi ninayezungumza hapa ni roho. Nyuma yangu kuna roho ananiongoza. Wewe hapo ni roho. Maana unaposikiliza roho lazima uwe na uchambuzi kwamba hii roho inatoka wapi. Na uchambuzi peke yake ni kwenye Biblia. Amina. Ingekuwa tunasikiliza tu watumishi moja kwa moja. Sasa hivi kuna watumishi wengi. Ukiangalia sasa hivi ni utandawazi. Mtu anaweza katoka hapa anatoka hapa kanisani, anaenda kule anafungulia kwenye simu yake, anakutana na mtu mwingine ana mafundisho. Sasa kama usipokuwa na neno, usipokuwa msomaji wa Biblia, ni lazima utapotea. Ni lazima utapotea. Na ukishapotea utang'ang'ana kuzaa matunda. Wewe umepotea, unazaa tunda na lenyewe lililopotea. Amina. Ili tuweze kuzaa matunda ambayo, yani tudumu kwenye hili pendo, lazima sisi wenyewe tuijue kweli. Tukishaijua kweli, ndipo pale tutakapoweza kuwaelekeza na wenzetu kwamba wafanye nini? Wafanye nini? Kuna mzee mmoja alikuwa yuko hali mbaya. Nilikuwa nikiangalia tu hivi kwenye channel, ni mtumishi wa Mungu. Waandishi wa habari wakamfuata wakamwambia, hivi wewe katika kipindi hiki umeshafikia mwisho. Ungetamani kwa mfano Mungu akakupa miaka 10 mingine ukiwa kijana umtumikie Mungu, ungefanya jambo gani jingine? Alichojibu yule mzee alisema ni kwamba mimi ningemtafuta Mungu kwa miaka 9, afu mwaka wa 10 ningefanya jambo kubwa sana ambapo vijana wengi hawajui. Inawezekana ana wito, ni mwimbaji, lakini anataka kukurupuka tu siku hiyo hiyo aimbe kwa kiwango cha juu bila kwanza kujiandaa kwa muda mrefu, ili aje kutoa kitu ambacho kitakuwa ni kizuri na chenye muendelezo. Hauwezi mgonjwa amekuja tu mimi nimeokolewa. Nilikuwa namwambia jamaa yangu hapa, mzee, usinipeleke nikaombee mtu. Mimi mwenyewe niko hai mbaya, alafu niende nikaweke mkono. Nisiwe kama wale watumishi nikavurumshwa. Lakini kiwango kitakachokuwepo ndani kikiwa ni kizuri, yaani umesimama, lazima ujue tu hapa niko vizuri, hapa navuruga. Amina. Yaani hata kama unapokuwa kwenye maombi utajua tu kwamba hapa, yani hapa, yani naomba tu mradi ili kutimiza, lakini inafikia kiwango unajua kwa siku ya leo nimefanya kazi. Na unapokuwa na kiwango hicho ndipo unapoweza kuamua jambo lolote likawa. Amina. Amina, mtu wa Mungu. Basi nafikiri nimalizie kwa andiko moja. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Inasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kwa yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Kwa kuwa yeye alivyo, yani Yesu Kristo jinsi alivyo ndivyo tulivyo sisi ulimwenguni humu. Kwa hiyo hakuna fundisho lingine linaweza likasababisha kwamba ukawa nje ya Kristo alafu ukafikia kuwa na matumaini mazuri katika siku ile ya hukumu. Kwa lazima tuwe na moyo wa huruma kwa wale watu ambao hawajui hili fundisho. Lazima tuwe na moyo wa huruma kwamba hawa watu kwa nini hawalijui hili fundisho? Kuna andiko moja hapa nilikuwa nalitafuta lakini la yule Msamaria mwema. Mnaosoma Biblia.
Unaweza kanisaidia? Msamaria mwema ambaye alikaa na Yesu pale kisimani. Nataka nielezee jinsi gani ya kumfikia mtu. Jinsi gani ya kumfikia mtu. Msamaria mwema aliyekaa
Yohana sura ya 4.
na Yesu pale kisimani.
Yohana sura ya 4.
Sura ya 4. Asante. Naenda kumaliza kwa huu kwa hili nani ili twende kwenye nani kwenye hitimisho. Nitaanza sura ya 6, Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 6 nitaanza hapa. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Mwanamke Msamaria. Nafikiri naongea na watu ambao wanatambua vizuri Biblia. Mwanamke Msamaria, Yesu ni Myahudi. Akamwambia kwa maana akasema kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu na mimi ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Unaona watu ambao hawamjui Mungu, yaani unapofikiria kwamba wao usichangamane nao, na wao wanajua kabisa kwamba sisi hatupaswi kuchangamana na hao. Ndio maana huyu Msamaria anamwambia wewe, sidhani kama alimsonta, lakini neno wewe ni baya sana. Wewe wa kuniomba mimi maji wakati Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu alikuwa na target, ilibidi aende kwa akili ya yule mwanamke, alikuwa anamtafuta jinsi gani ya kumvuna. Amina. Akasemaje? Yule mwanamke akaendelea akasema, akamwambia Bwana. Yesu akajibu akasema, mstari wa 10, akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, angalimwomba yeye, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Amina. Sio siri. Yaani wanawake ambao hawamjui Mungu wanapenda kupewa pewa. Amina. Maji yaliyo hai. Yaani aliposikia kupewa tu. Twende mstari wa 11. Akasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana. Mwanzo tunasikia alisema wewe. Bwana ni neno la heshima ili apate yale maji. Aliposikia tu kupewa akasema, Bwana, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Na maji yanayozungumzia hapa ni neno lake mwenyewe. Unapokuwa unasoma neno, lazima ndani yako utasoma mstari mmoja, itazalisha mistari 100. Hakuna mtu mwingine anaweza akakufundisha kama jinsi utakavyoelewa kwenye kusoma neno, hayupo. Kwa sababu kila mmoja anafunuliwa kwa jinsi yake na maisha yake. Unakuta mazingira na jinsi unavyoishi. Sasa ili usione kiu ni lazima ufanyaje? Unywe maji. Na maji ni neno. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yes, ndio neno ambalo alikuwa analitaka Yesu. Kaingia kwenye mtego. Si anataka maji? Basi lazima toba itamuhusu. Amina. Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Amina. Watu ambao hawamjui Mungu, wakaka ni mashahidi. Wewe muulize tu, umeolewa? Lazima ujue tekniki. Umeolewa? La, akasema mimi sina mume. Pale kumbuka wako wawili. Yaani kuna Yesu na yule mwanaume na yule mwanamke. Kuna Yesu na yule mwanamke. Anauliza umeolewa, yaani kamwite mume wako. Akasema sina mume. Unajua anachokitafuta? Mimi sijui.
Vema. Amina. Alikuwa akadanganya, lakini Yesu akumwambia moja kwa moja. Kama tungekuwa ni Wakristo sasa hivi ukigundua unamwambia wewe bange tu zinaongea. Akasema umesema vema kabisa, sina mume, kwa sababu na wanaume watano, hata yule uliye naye sio mume wako. Ndio sasa pale akili ya yule mwanamke ilifunguka, akaweza kutubu na kwenda kutangaza Injili. Na angalia kazi iliyofanyika, hakuna mtu mwingine angeifanya ile kazi. Kina Petro sidhani. Yaani kwa dakika sifuri watu walijaa pale kumsikiliza Yesu. Amina. Yaani kwamba kwa kiwango ambacho alikuwa nacho yule mwanamke ambaye alikuwa haeleweki, anawaza mambo ya kijinga kijinga, alipokuja kuelewa kwa dakika chache watu walijaa. Na ukiendelea sasa kusoma utaona kwamba wale watu wanakiri wenyewe kwamba sio sasa kwa neno lako lililotushuhudia, bali tumesikia wenyewe na tukaamini, tukabatizwa, tumeokolewa. Amina. Basi kwa dakika zilizo chache zilizobaki nitakaribisha kama kuna mtu ananyongeza juu ya somo hili, au kuna mtu ana swali, au kuna mtu ana chochote ambacho cha kujaziliza. Karibu. Karibu.
Niaba neno la Baba tu achangie. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi ninanyongeza juu ya somo letu la leo. Somo letu la leo linasema kupata uzoefu